Mtangazaji wa Wasafi Oscar Oscar anasema kwamba ameamua kuingia kwenye muziki wa hiphop kwa ajili ya kuiokoa game ya hiphop ambayo anaamini kwamba imekufa. So kwenye page yake ya Instagram ameshare video ambayo inamuonyesha akiwa location, na hapa ni kanisani kwa Masanja ambapo alikwenda kushoot moja ya hizo video, ambapo anasema tayari ana ngoma tatu ambazo amezirekodi. Kwenye video ya kwanza aliandika kwamba kiufupi ni kwamba game ya hiphop nchini imekufa. Jana nimeenda studio na kufanya ngoma tatu ambazo zinakwenda kurejesha heshima kwenye muziki huu pendwa mtaani. Hashtag mniombee. Kama unavyoona hapa walikuwa wana shoot video au wanaigiza kama watumishi na wapo kanisani kwa Masanja. Hili ni kanisa la Masanja ambalo linaitwa Feel Free Church. Sehemu ya pili ameshare video na kuandika mfalme mpya wa muziki wa hiphop nchini, awamu hii moshi mweupe unatoka Kaliua, hashtag mniombee. So unajua Oscar Oscar ni mtu wa masiara, amekuwa akitengeneza memes kwa muda mrefu sana, na watu wengine pia wengi wamekuwa wakipenda hizo memes zake ambazo anazitengeneza. Na ndio maana hata hizi posti zake zimewavunja mbavu. Kipitia comments hapa ni vicheko tu, watu wanacheka kwa hiki ambacho Oscar Oscar amekifanya. Sijui kama kuna project nyuma yake ama ni kweli serious ameamua kuja na aina hii ya muziki wa hiphop, which hata kama ni kweli ni muziki, I believe itakuwa ni kwa ajili ya kuwachekesha watu. Siamini kama Oscar Oscar anaweza kuja kuwa rapper ambaye yuko serious kabisa, unless ni project ambayo wanaifanya. So hii ni njia ya promo ambayo wanaitumia, naweza nikaelewa. Lakini kwenye post nyingine ameandika mniombee, na ameweka jina hapa la producer ambaye anaitwa Estino One aliyeshiriki kuproduce hizo ngoma zake, na tarehe 21 Mei ama mwezi wa 5 2025 ndio ngoma hizi zitatoka, na anasema kwamba zitakuwa kwenye digital platforms zote. Tusubiri tuone kama hiki anachokisema ni kweli, kwa sababu tarehe 21 ina maana ni usiku wa leo midnight hizi ngoma zitatoka. Tuone hayo yaliyomo yamo ama itakuwaje. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.